Tabora, karibu Toronto.
Hichi ndio kitabu kiko shuleni. Hichi ndio kitabu kimeenda shuleni. Kwa hiyo niwaagize sekta ya elimu, nenda kwenye shule zote, private and government schools, kagua vitabu hivi, Wimpy Kids, Diary of a Wimpy Kid. Unajua vitu vingine ndio vinaingia nchini kwetu. Huu ni ukatili wa malezi kwa watoto wetu. Kwa nimesema ukatili uko broad, kuna mambo mengi huko ndani. Hatua kadhaa zinaendelea kuchukuliwa, lakini lazima tujiridhishe kwenye mkoa wetu. Wakaguzi wa elimu, pita shule zote, kagua vitabu kwenye makabati yao. Aina hii ya vitabu hatuvihitaji. Lakini katika kipindi hiki cha mitandao ya wazi, haya mengine yako kwenye website, ndipo niliposema lazima tushirikiane wazazi na walimu kwenye malezi ya watoto wetu walioko shuleni. Lakini nafasi kubwa anayo mzazi nyumbani ambako anacheza kompyuta, anaangalia vikatuni kwenye TV, na sisi tunaruhusu wanaangalia chochote anachokiona. Mtoto mdogo anamiliki simu, anaenda kwenye YouTube, akidownload haya anayakuta. Lazima haya tutoe sauti, na rais wetu amesema lazima tusimamie maadili yetu, mila zetu, utamaduni wetu. Je, huu ndio utamaduni wetu? Hapana. Kwa hiyo lazima, Mheshimiwa Rais ameshaagiza tusimamie utamaduni wetu, maadili yetu, desturi zetu na mila zetu za Kitanzania. Ndipo jamii hii tunaweza tukaijenga ikawa tegemeo katika kuongoza taifa hili. Nje ya hapo tutapata shida. Jambo hili ambalo pia hata kiongozi wa nchi amekuwa akikemea mara kadhaa, nasi wasaidizi wake tumepata nafasi tumekemea mara kadhaa na tunaendelea kukemea ukatili wa watoto wadogo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, huu ni wakati ambao tunataka tutoke hadharani, tuungane pamoja, tukemee jambo hili. Na jambo hili la kukemea ukatili wa watoto tusiliache kwa vyombo vya dola peke yake. Tuna jeshi la polisi wangapi? Hawawezi kulinda kila mahali. Tuna majeshi mengine kiasi gani? Hawawezi kulinda matendo haya kikatili. Ni lazima sisi wa Tanzania, sisi wananchi ambao tuko kwenye mitaa hiyo, tuwe walinzi nambari moja, tuwe wakemeaji nambari moja, tuwe watu wa kuchukua hatua kwa haraka sana, ili hawa wanaotenda matendo ya ukatili adhabu kali baada ya kupelekwa kwenye vyombo vya sheria iwafuate. Na mnasema adhabu kali nataka iwe mfano kwa wale ambao wanapatikana, ili wengine wapate kujifunza kwamba pale ambako unatenda tendo la kikatili kwa mtoto kuna mkono wa sheria mkali kabisa unakufuata. Jana kuna klipu moja imezunguka zunguka hapa ya mtoto mdogo kule Arusha amefanyiwa ukatili na baba mzazi. Huwezi kuamini. Mtoto anaeleza yaliyomkuta na baba yake mzazi, huwezi kuamini. Sasa watu kama hawa ni wa kuchukuliwa hatua kali sana. Na tumemwagiza mkuu wa mkoa aende kwenye ule mtaa anaosema yule mtoto amtafute yule baba yake. Hatua kali ichukuliwe kwake, na iwe pia ni mtu ambaye atakuwa mfano kwa wengine wazazi ambao wanafanya haya. Kwa lazima tushikamane pamoja, tuungane pamoja, tukemee haya, na jamii ipate taarifa kwamba Watanzania hawaridhishwi na ukatili huu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.